Korea ya Kaskazini imeongeza ukorofi wake ule. Yaani kuna Korea ya Kaskazini na Korea ya Kusini. Sasa Korea ya Kaskazini ndo yupo Kim Jong Un ambaye ndo mkorofi wa Marekani na ndo huyo ambaye Marekani inamuogopa kama ukoma. Na sasa hivi pia ameweza kurusha makombola katika eneo la bahari karibu na ukingo wa Marekani. Sasa anachokifanya yeye anasema kwamba anajiandaa na vita, na ametangaza kabisa kwamba anajiandaa na vita, na pengine hii yote sababu inaweza ikawa kwa jinsi alivyosema wao kwenye media ya kwao ile ya television ya taifa, wamesema kwamba ni kwa sababu wanajiandaa hasa na ukorofi ambao unaendelea na Marekani, na pia uhusiano alionao karibu Marekani pamoja na Korea Kusini pamoja na Japani. Sasa ule ukaribu alionao ndio uliomshtua huyu Kim Jong Un na kuweza kufanya maandalizi ya vita. Alafu isitoshe sio maandalizi tu, ameweza kurusha kombora la majaribio katika ukingo wa bahari huo wa Marekani. Na sio mara ya kwanza huyu jamaa kufanya haya matukio, na ndio maana nikasema hivi kipindi cha kuna baadhi ya video nimeelezea kwamba anachokifanya Marekani, ukorofi wake kuonyesha ubabe kwa dunia nzima, ila kuna baadhi ya maeneo anayaogopa. Na unapozungumzia Kim Jong Un ni mtu ambaye haogopi. Ukiangalia pia ni kijana, ni rais kijana, ni kiongozi kijana, kwa hiyo anajua uhuni wa aina yote ambao unaweza kufanyika na taifa lolote kuhusiana na nchi yake, yeye yuko tayari kuilinda kwa nguvu yoyote ile. Na haya yote yametokana ni kwa sababu Marekani imeweza kufanya mashambulizi katika nchi ya Yemen, hususan katika kupigana na Wahuthi ambao wapo huko Yemen na kwenda kushambulia meli za Wahuthi ambao wako Yemen, lakini wakati huo wa Yemen na wenyewe ndo walikuwa wameanzisha kupiga meli yoyote iliyobeba mzigo kuelekea katika taifa la Israeli. Sasa ukiangalia hii vita, vurugu zote zinazoendelea hizi, na ndio maana watu wengine ukimwambia vita kuu ya tatu ya dunia hawezi kuelewa. Labda niseme hivi, vita, wanaposema vita ya dunia haimaanishi kwamba dunia ndo inapigana yote, mataifa yote yanapigana. Si kweli. Vita ya dunia ni kwamba yale mataifa makubwa yanaanza kuchapana viboko, yanaanza kupigana, na yanapopigana yale mataifa makubwa, moja kwa moja haya mataifa madogo yanaanza kuathirika. Yani kwa mfano sasa hivi haya tunaendelea na vita ambayo ipo mpaka sasa hivi. Walianzia Ukraine wakaanza kupigana Ukraine pamoja na Urusi, mwisho wa siku vikasogea vita nyingine ikasogea ambayo ni Israel pamoja na Palestina, hasa katika ukanda wa Gaza. Vita ikawa imeendelea kupigana, na sasa tunaona badala ya kupigana na Gaza, Israel pia yenyewe inaanza kupigana na Syria, inapigana na Lebanon, lakini wakati huo huo kuna vita ambayo inaendelea huku kati ya Iraki pamoja na Marekani. Yaani Marekani anashambulia vikosi vya kivita ambavyo au vikosi vya kijeshi ambao vipo katika nchi ya Iraki pamoja na Syria ambavyo viko chini ya Irani, na maanisha Hezbollah. Sio Hamas tena, hapana, ni Hezbollah ambalo ni kundi la kijeshi ambalo lipo chini ya Marekani, linasapotiwa na Marekani. Na sasa ukiangalia Syria machafuko, Lebanon machafuko, Jordan tayari mpakani mwa Jordan tayari kuna vita ambapo vikosi vya Lebanon, vikosi vya Hezbollah vinapigana na Marekani. Marekani huyu huyu anapigana na Wahuthi ambao wapo huku Yemen. Sasa ukiangalia mzunguko wote huu unaweza ukajikuta mataifa mengi yanainuka, yanaanza kupigana, taifa na taifa ambayo yana uhasama yanaanza kushambuliana. Kwa mwisho wa siku hamna kinachoendelea duniani, safari zitakuwa zinafungwa tena, mipaka inakuwa inafungwa, sio rahisi watu kuingia kirahisi rahisi kwa sababu ya vita ambazo zinakuwa zinaendelea kwenye mataifa ambayo yanakuwa ni makubwa. China iwe na vita, India vita, Urusi vita, Marekani vita, Japani vita, German vita, ukienda Korea Kaskazini vita, Kusini vita. Ukirudi Afrika, South Africa na mwenyewe anapinga sana vita ambayo inaendelea kati ya Palestina na Israel katika ukanda wa Gaza, anapinga sana.
Msauzi huyu ambaye yuko katika bara la Afrika. Bado kuna Misri pale ambayo yuko juu karibu kabisa na Gaza au Palestina. Sasa ukiangalia haya yote, kwa mwisho wa siku mnajikuta mliopo ndani mpo ndani, hamwezi kutoka. Vita ya dunia ndio inakuaga hivyo. Na pengine mtu tu yeyote au taifa lote likaamua ikaenda kupigana na taifa ambalo linamuonea, linampiga, basi ndo vita kuu ya dunia. Hebu fikiria huyu Kim Jong Un ambaye ni huko kaskazini, Korea Kaskazini, anaanza kupigana na Marekani. Marekani ana ukaribu na Japani pamoja na Korea ya Kusini. Sasa ukiangalia hapa tayari wanaweza kaanza kuibuka kuanza kumpiga au kupigana na huyu Kim Jong Un. Na ikumbuke kwamba Korea Kaskazini, I mean Korea Kusini ipo karibu sana na Marekani. Sana sana. Watu wengi wanashindwa kuwatofautisha hawa jamaa. Hizi movie nyingi za Kikorea ambazo mnaziangalia ni hiyo Korea ya Kaskazini, I mean Korea ya Kusini, ambako sio Kim Jong Un. Yeye Kim Jong Un ni masuala ya vita na makombora, mabomu ya nyuklia, sijui vitu gani, vyote vipo kwa huyu jamaa ambaye ndo mbabe wa huko Asia. Sasa ukiangalia fujo zake hizi, vurugu zake hizi na kurusha makombora katika ukanda wa Marekani, ukanda wa bahari wa Marekani, na anasema kwamba anafanya majaribio. Marekani pamoja na Japani wanaanza kufanya uchunguzi, haya mabomu imekuwaje yamerushwa huku, lakini yeye tayari kasharusha, hakuna aliyemzuia na hakuna wa kumzuia. Na huyu jamaa sio mara ya kwanza kurusha makombora katika bahari hiyo ambayo ipo katika ukingo wa Marekani. Haogopi, na sio mara kwanza. Yeye ni kawaida yake, ni mtu wa kurusha makombora upande huo huo wa bahari, alafu anasema anafanya majaribio na sijamharibia mtu yoyote. Huyu jamaa anajiamini vibaya mno. Huyu ndo Kim Jong Un. Sasa na fujo fujo zote hizi zilikuwa zimeanzia huko Gaza. Marekani baada ya kupandikiza chuki na kuendelea kushambulia baadhi ya mataifa ambayo yapo katika ukanda huu wa Mashariki ya Kati, yanamaanisha Syria, Lebanon, Jordan, huku kote Irani pamoja na hii Gaza au Palestina, bila kusahau Yemen. Hizi fujo zote Korea Kaskazini, yani Kim Jong Un akawaza akasema hapana, natakiwa niimarishe jeshi la ulinzi hasa wa majini, na ndo hicho ambacho anakifanya sasa hivi, kwamba anataka aimarishe jeshi la majini, jeshi la kivita majini, kwa sababu kuna jeshi la angani, jeshi la nchi kavu, alafu na jeshi la majini, wengine wanaita Navy Army. Sasa yeye anataka imarishe sana, kwa sababu vita ambayo inaendelea mpaka sasa hivi katika ukanda wa Mashariki ya Kati, nazungumzia huku Yemen, Bahari Nyekundu, vinapigana kwenye maji, yani ni masuala ya maji au meli kwa meli ndio zinadundana huko. Sasa ukiangalia haya yote, Kim Jong Un akaona hapana, na nahitajika au kuna umuhimu wa kutengeneza jeshi lililo bora kabisa katika swala au sekta ya maji, na ndo huyu jamaa anaendelea huko. Mtazamaji, tuambie maoni yako kwenye comment hapo, mtazamo wako ni nini juu ya hiki chote kinachoendelea, haya mauaji yote yanayofanyika kwa watu, kwa mataifa ambayo yako juu, nini mwisho wake?